Moja kati ya wachezaji ambao mimi naamini watakuwa ni hatari sana kwenye ligi yetu ni Selemani Mwalimu. Na Selemani Mwalimu amewazidi washambuliaji wengi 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 sana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ni kwa sababu tu ni mzawa. Lakini kama angekuwa ni mgeni, watu wangekuwa wanamzungumzia mazuri. Katoka hapa Andy Boyeli kaenda Afrika Kusini kafeli huko, karudi hapa watu wanamzungumzia ni bonge moja la mshambuliaji. Yupo pale kwa mkopo Young Africans. Si ndio maana yake? Lakini Selemani Mwalimu amechukuliwa hapa kutoka Fountain Gate moja kwa moja kaenda Wydad Casablanca, amerudi hapa kwa sababu ni mzawa, watu wanamchukulia kama kafeli. Je, tujiulize, kati ya Andy Boyeli ambaye anatoka kwenye ardhi ya watu wa mpira, yani ile nginja nginja Kongo, na aliwahi kufanya vizuri kwenye klabu ya Power Dynamo, akatoka hapo akaenda ligi ya Afrika Kusini, karudishwa kwa mkopo tena kwenye klabu ya kawaida, Sekhukhune United ni klabu ya kawaida mno ligi kuu ya Afrika Kusini. Katolewa kwa mkopo kuja kucheza Young Africans, klabu kubwa namba 1 hivi sasa Tanzania. Watu hawasemi kwamba kafeli, watu wanamchukulia ni moja kati ya washambuliaji hatari zaidi. Lakini Selemani Mwalimu ametoka Wydad Casablanca, alitoka Fountain Gate kaenda Wydad Casablanca, karudi hapa, watu wanasema kafeli. Na tena karudi hapa pia na yeye kwa mkopo, ina maana bado kuna potential ambayo wanaiona pia Wydad Casablanca kutoka kwake. Binafsi kwangu mimi naamini ni moja kati ya washambuliaji ambao watakuja kuleta utofauti mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba Sports Club, na kwa namna ambavyo ubora wake ulivyo, uchezaji wake ulivyo, na kwa sababu hapa ni nyumbani, anaweza akatoa ushindani mkubwa sana kwa Jonathan Sowah pamoja na Steve Desse Mukwala. Umeona? Na bahati nzuri ana sifa tofauti na Jonathan Sowah pamoja na Steve Desse Mukwala. Licha ya kwamba Jonathan Sowah ni jitu hatari kweli kweli, inabidi afanye kazi kwa sababu ni pambanaji na lenyewe lina uwezo wa kucheza kama mshambuliaji wa kati, lakini vile vile lina uwezo wa kutokea pia pembeni. Kwa kwangu mimi binafsi ni moja kati ya washambuliaji ambao watakuja ku add value kwenye kikosi cha Simba, na naamini ndo amekuja kuongeza ubora wa safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club. Kama angekuwepo Leonel Ateba, nisingethubutu kusema kwamba safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club ndio bora kwenye ligi yetu. Lakini baada ya ongezeko la Selemani Mwalimu, yuko Steve Desse Mukwala na Jonathan Sowah, nadiriki kusema ya kwamba hii ndio itakuwa safu kali ya ushambuliaji zaidi kwenye ligi ya Tanzania. Nashukuru sana.